Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Habari mtazamaji wa Khairiyya Online TV, matangazo ya moja kwa moja sasa hivi. Safa kubwa, maandamano ya amani kabisa hapa katika mji wa Pangani. Hapo leo ni kilele cha Jumuiyyatul Islamiyya Day tarehe 14 siku ya Ijumaa. Hapa niko na balozi wa maji Taifa, ana mengi ya kutuelezea kuhusiana na jambo hili. Tumsikilize tupate faida kutoka kwake. Karibu balozi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamia ya Watanzania, mamia ya Waislamu, mamia ya watu hata wasiokuwa na dini wamefurika katika eneo la Pangani. Kuna nini? Ni maulidi kubwa ya kila mkoa yanayosimamiwa na ndugu yetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini mjumbe wa kamati kuu ambaye yeye ndio mwenye dhamana ya haya maulidi katika wilaya ya Pangani. Wananchi kutoka mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali wamefurika. Ukiangalia Zafa utawaona wanaopiga matwari hapo ni ndugu zetu kutoka Kenya, wamekuja kwa mahaba ya upendo wa maulidi, na maulidi haya yamekusanya makabila tofauti, ikiwa lengo ni Uislamu, kwa maana ni rehema, na rehema inagawanywa katika makundi yote, lazima anufaike na maulidi hii.
Balozi wa maji, tunakuona uko mbele ya Zafa kabisa. Pale upo kwa makamu gani ama unamwakilisha nani?
Alhamdulillah rabbil alamin, nimepokea oda kutoka kwa mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa kamati kuu niweze kuiongoza Zafa hii. Kama unavyoona, tangia tumeanzia pale eneo la tukio, tunazunguka mji wote huu wa Pangani kwa mahaba na upendo. Wananchi wanafurika kuona neema ya upendo katika Uislamu, neema ya upendo kwa kiongozi ambaye ni miongoni mwa viongozi wanaopendwa na Watanzania kwa ujumla wake. Lakini pia mapenzi ya Mheshimiwa Rais kwa mtu huyu mpaka kamteua kuwa mjumbe wa kamati kuu ni mahaba mazito ya utekelezaji wa majambo ya maendeleo kwa Watanzania.
Balozi wa maji, ni hadhara ya ngapi Pangani kubwa kufika kama hivi leo?
Binafsi hadhara hii kwangu ni ya kwanza kupewa mwaliko wa heshima na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, lakini si mwaliko pekee kuiongoza zafa hii. Kama hivi unavyoona watu wanafurahikia neema ya Mtume, watu wananufaika nayo. Na mimi niseme tu niwapongeze waandishi wa vyombo vya habari hususan Khairiyya TV kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuhabarisha umma mambo yanayopatikana hapa. Ni amani, upendo, mshikamano na nuru ya Mwenyezi Mungu iko hapa.
Unawaahidi nini watu juu ya juhudi zako kubwa za kuwasakia maji na kuwaletea kupitia wadau wa maendeleo?
Kupitia wadau wa maendeleo tumekuja kuwatangazia kwanza ofa ya iftari mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia vichinjo katika Idi ya kuchinja. Kazi yetu kubwa ni kukusanya takwimu kwenye hadhara kama hii. Tunapokea maombi mbalimbali kuweza kuwahudumia Watanzania. Hiyo ndio kazi yetu kupitia taasisi mbalimbali ikiwemo Islamic Help, Nyota Foundation na taasisi nyingine nyingi ninazozisimamia.
Tumwache balozi wa maji endelee na Zafa, tuendelee mengine. Karibu sana. Tuko live hapa Pangani, mambo ni mazuri kabisa. Jumuiyatul Islamiyya leo ni kilele. Endelea kubaki nasi, tunakuletea wakati uliojaliwa watu waendelee kutupa faida juu ya jambo hili. Endelea na Zafa, asante.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.